Umepokeaje kwanza swala la mzee Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi?
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni nafasi kubwa sana, nafasi kubwa sana kwenye chama. Sikutegemea kama angeteuliwa mtu ambaye ana muda mchache ndani ya chama. Mtu kama Wasira ni mtu ambaye amekuwa kwenye chama kwa muda mrefu. Jana nilikuwa nasikia alikuwa anasema toka kipindi cha tano yupo kwenye chama, anakifahamu chama kilivyo, kilipotoka, katikati kinapokwenda, anafahamu malengo ya chama, anafahamu kila kitu kuhusu chama. Nafikiri ni moja ya chaguo sahihi sana jana kufanyika, na katika moja ya kitu ambacho nilikuwa nategemea kukiona ni hicho. Na nilikuwa najiuliza ni mzee gani sasa ambaye atafaa kuchukua, lakini nilisahau kama mzee Wasira yupo. Kwa hiyo nafikiri ni uchaguzi mmoja kabambe sana, na nafikiri sasa safu imetimia kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Peter, makamu mwenyekiti anaenda kufanya kazi na mwenyekiti ambaye ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo kwa ninyi wasanii tumeona mmefaidika sana uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Unaona mzee Wasira ataenda kuongeza nini kama chachu cha kumshauri Rais Samia kuwafaidisha nyinyi wasanii na taifa zima kwa ujumla?
Mimi nafikiri ni mambo mengi yameshafanyika kwenye sekta ya wasanii na tunaendelea kunufaika na tumeendelea kunufaika. Nafikiri mipango ni ile ile, kama nia ambayo ameshaonyesha mwenyekiti ambaye ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wasanii wananufaika na wanapata kipaumbele na wananufaika na kazi zao. Nafikiri Wasira atakuja na mawazo mengine mapya zaidi. Lengo ni kuendelea sisi kunufaika. Na kiukweli katika awamu zote za ambazo zimeshafanyika au za CCM za uongozi, huu ndio uongozi pekee ambao wasanii tunaiona pesa, tunaiona faida katika kazi zetu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu sahihi sana na anaenda kuongeza kitu kikubwa.
Wewe kama msanii najua uko karibu na viongozi na chama pia, natambua kazi anayoifanya mama, lakini mtaani kuna yale maneno kuta mtu anasema kwamba mama hakuna analolifanya. Wewe kama mnufaika na mtambuaji, una nini cha kumwambia mtu huyo, na huo unafikiria nini kwa mtu ambaye anakuwa anasema maneno kama hayo ya kumchafua rais?
Hakuna mtu ambaye anakosa dosari, hakuna mtu ambaye anakosa kupingwa, hakuna, sio kila mtu atasupport, wako ambao watapinga na wale wanatakiwa wawepo ili kutia chachu serikali kufanya kazi. Kwa hiyo nafikiri mtu anayekosoa sasa hivi, nafikiri ameamua tu kukosoa kwa makusudi, lakini ukweli unaonekana, vitu vinafanyika na kazi inafanyika. Nafikiri wampe nafasi Daktari Samia Suluhu Hassan, wale wote wanaopinga wataendelea kuona kwamba mtu ana nia kufanya kazi. Hata Daktari Samia ibadilishe Tanzania ifanyike kama Ulaya, bado atatokea watu wa kupinga tu. Kwa hiyo watu wa kupinga wameumbwa, waendelee kupinga, lakini Daktari Samia anaendelea kufanya kazi, ataendelea kunufaika. Kwa hiyo yeah,
Tutegemee kumuona Peter Msechu siku moja akishika nafasi kubwa au akiwania nafasi kubwa katika chama.
huo sio mpango wangu na wala sio lengo langu na wala sina mpango wa kujigombea. Sio kitu ninachotaka na sio kitu ninachokipenda na sikitaki. Mimi nitaendelea kuhudumia serikali yangu, kutangaza mazuri nafanya na serikali.
Unadhani
Mwenyezi Mungu alinipa kipaji cha kuizungumzia serikali, mazuri ninayofanya kwa njia mbalimbali. Hiyo ndio kazi yangu nitakayoifanya. Mambo mengine sidhani kama ni ya kwangu.
hatuiona ugomvi wala mabishano aina yoyote katika uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi? Wewe kama mwanachama unajivunia kiasi gani ukiangalia katika vyama vingine kuna mabishano na mipasuko ya hapa na pale?
Hata inapotokea ugomvi, yule anayeongeaga sana ndio anakuja kupigwaga tu. Kwa hiyo wameshaanza kuonyesha kwamba wanakuja kupigwa. Kwa hiyo waache wapigane wao kabla hatujawa kumalizia.
Asante sana.